Baba anafariki na kumwacha mke wake pamoja na watoto watatu. Sambamba na hilo, anawaachia pesa nyingi sana, kwa hiyo hawana shida ya pesa. Tatizo liko kwa mama. Mama anawapenda watoto wake wawili sana, lakini hampendi wa mwisho. Wakati wawili hawa walipokuwa na mfariji mama yao, watatu alikuja akamwambia, mama uko hapa? Lakini mama alijifanya hajasikia. Nimekutafuta sana lakini ukuwepo. Nataka kujua nikupe masaji kidogo mama, ni masaji miguu yako. Wakati anambembeleza mama yake, alimwambia tu kaa mbali na mimi. Ilibidi mwanaye avunje ukimya na kumuuliza mama yake, nimekukosea kitu chochote mama? Kaa mbali na mimi, kwani wewe ni kiziwi? Baada ya kuonesha chuki waziwazi kwa mwanaye, hata watoto wake wengine walikuwa wanashangaa. Aliona ajisogeze aendelee kumpa mamake masaji, lakini mama alishamkataza. Nimesema toka, kaa mbali na mimi, nimesema kaa mbali na mimi. Na baada ya siku kadhaa anaenda na anapiga stori na mfanyakazi kidogo. Mfanyakazi anamwambia baba alikuwa mzuri, kwa nini Mungu huwachukua watu wazuri na kuwaacha wabaya? Ndipo mama anakuja anamuuliza, ehe, naona umekosa cha kufanya siku hizi. Wakati mwanae anajaribu kujielezea kidogo, mama alimwambia kuwa alikuwa haongei na yeye. Basi mfanyakazi akajibu pale na akaambiwa aendelee na kazi. Akaambiwa, wewe nakuona siku hizi una zurura zurura tu, huna kazi ya kufanya, unazunguka na kutafuta nani wa kumsumbua sumbua tu wewe, na kwa sababu huna cha kufanya siku hizi utaanza kufanya kazi na mfanyakazi. Chuki ya mama na mtoto iliendelea kuzidi kila siku, na baadaye dada zake wawili wanakaa na kuulizana, ni kwa nini mama anaonyesha namchukia mdogo wetu? Dada mkubwa anasema kuwa aliona pia, lakini anahisi kuwa mama amemkasirikia mdogo wao na atakuwa sawa tu. Na baadaye wanapiga stori kuhusu daktari ambaye atakuja kesho. Baba yao alifariki kutokana na ugonjwa wa moyo. Hawakujua sababu na alifariki ghafla, hivyo mama mtu akaona ni bora watoto wake wapimwe. Kwa hiyo daktari ameitwa ili watoto hao wasije wakafariki kama baba yao alivyofariki ghafla.